Wewe kama meneja kiongozi wa group zima Njombe Hood Dancers, una nini cha kuambia?
Kwanza naitwa Pizzo Boy. Kwa maana hawa vijana walinicheki, waambia njoo kwanza utucheki, kwani hapa tuko nataka tuanzishe group. Nikaenda nikawacheki kwa sababu mimi kwanza napenda watu wana dance. Napenda, nikaenda nikamwambia kwamba hii kitu nimekipenda. Sehemu yoyote kama kwenye support yangu mimi nitawasupport kwa sababu mimi najuana na watu wengi sana. Kwa hiyo nikasema tutajua tunafanyaje, tukaanza tizi, tukaona changamoto inakuwa ya usafiri. Wengine anatoka mbali, sehemu ya kukutana kana tutafute sehemu fulani ambayo itakuwa katikati ama kila mtu afike.
Yeah, mtu wa Gafilo, mtu wa Ramadhani, mtu wa town.
Sio namfuata huko. Kila mtu afike sehemu.
Nakuelewa.
Tukaandaa pale Sabasaba. Tunaenda pale tunamwambia muda ni saa 9. Na pale tunafanya mazoezi, naenda nawaangalia kwamba wanajua, lakini kitu kimoja muda. Kwa sababu wengine bado wako wazazi, kutoka ndio shughuli.
Bado mpange sana mzazi.
Wazazi wengi kwa ruhusu mtoto aende kadansi.
Na shughuli kidogo.
Shughuli.
Nakuelewa. So we kama meneja kuna madogo pia, kwa sababu nimeambiwa hamna noma nyie. Yote mnamkaribisha, mnafanya naye kazi. Wako nje ya town, hawana connection na nyie, wape namba yako ya simu, lakini pia tumeombaomba support sana. Anaweza kujitokeza mtu akasema ngoja afanye kitu kwa ajili yenu. Toa namba simu ziite.
Namba yangu ya simu ni 0629 00 68 83.
Tuirudie taratibu.
06 29 00 68 83.
Okay. Chochote cha kumaliza ambacho naamini kabisa wewe nikienda place lazima hiki niseme, afu kitu hajakuuliza.
Hapo ni nani kuchukuliana easy, yani wasanii wa Njombe.
Ah, hiyo mmelia sana yani.
Wasanii wa Njombe wanachukuliana easy yani.
Yeah.
Mtu anakucheka, ambia mwanangu na tukio. Ambia poa, tunafanyaje kuhusu malipo? Anambia mimi nitawapa nauli. Au anawapa inawapa elfu tano.
Nitanunulia mashati.
Watu tuko 10, 5,000 tunagawana shilingi ngapi?
500. Nauli ya kutoka Melinze hadi Chaumini.
Haya, hapo anawapa 5,000, kila mtu ajitegemee nauli. Mnaenda kule Mido.
Nakuelewa. Na Mido sio 500.
Nauli kwenda elfu moja, kurudi 2,000.
Na kurudi.
Umepewa 500. Itabidi utembee.
Nakuelewa.
Alafu pale unafika na yeye anasema mimi siwezi kuwalipia kiingilio, mjilipie. Sasa tumeenda kufanya nini?
Kwa hiyo kuna unagharamia karibu 8,000 fulani hivi, unalipa 500.
Alafu unaenda kufanya kazi ya mtu.
Eh?
Hiyo issue imetokea. Mbona mfano wa Mido kwake?
Inawezekana.
Imetokea. Ndio maana tunasema.
Okay. Fine, asante kwa muda wenu washikaji zangu. Wapeni shout out wale wote ambao hawajasogea hapa. Basi waambieni mmewakilishwa vizuri, mmetisha kinoma noma, na mimi pia napenda kile kitu ambacho mnafanya and I'm sure kuna watu wengine pia wanapenda kile kitu ambacho mnafanya kwa sababu nimejaribu tu kuwa confuse kwamba wanangu watu zingatie, nimeona wengi sana wana appreciate. So congratulations washikaji zangu. Next time pia kama kitatokea chochote lolote tutafutana. Kila kitu kitakaa sawa kabisa. Kwa hiyo nataka niambie BM leo top 20 iko chini yako eh?
Yeah.
Haina noma mwanangu. So ungana na BM hapa kuzihesabu ngoma 20 kali ambazo zinafanya fresh duniani kote. Anaitwa Whozu akiwa na Nenga Gometo ameatimba.